أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسول إن كنتم تؤمنون بالله وباليوم الآخر ذلك خير وأحسن تحويلا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali azwajihi wa dhurriyatihi kama saraita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana katika miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu katika Surat Nisa. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza nidhamu ya kutii mamlaka, kwani hizi mamlaka zimewekwa na sisi wanadamu, lakini zinatambulika mbele ya Mungu. Ndio pale Allah akaanza kusema, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa rasul, enyi watu wenye imani mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa ul amri minkum, na mamlaka juu yenu. Kumbe mamlaka hizi zote zinatambulika mbele ya Allah. Kwanza kaanza utii kwake yeye Allah, utii wa pili kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatua ya tatu iende kwa mamlaka. Sasa ndugu zangu wote mnaonitazama, mamlaka yoyote, ima mamlaka ya familia, kwamba mmeunga uongozi kwenye familia, inatakiwa viongozi watiiwe. Kama serikali za mitaa inatakiwa itiiwe. Kama ngazi ya diwani itiiwe, ngazi ya serikali itiiwe. Sasa mamlaka zote inatakiwa itiiwe. Mfano, serikali imetangaza kwamba wafanyabiashara wasifanye katika maeneo hatarishi kwenye nguzo za umeme, basi inatakiwa tutii mamlaka. Endapo ikitokea mauaji kupitia nguzo za umeme, utakuwa umeingia katika sehemu sio sahihi. Mfano, barabara zimetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya barabara, magari yapite, chombo cha moto kipite, na wewe na mimi tukaweka biashara zetu katika barabara, hapo utakuwa umekiuka mamlaka. Mamlaka imetangaza tuondoe biashara kwenye barabara, basi tunatakiwa tutii, tuondoe biashara hizo, kwani hizi mamlaka zote zinatambulika mbele ya Mungu. Nikasema si vibaya tuje tukumbushane. Inawezekana umesahau, umewezekana ufahamu, basi leo fahamu kwa mamlaka zote zimewekwa na si wanadamu, na Mungu anazitambua na amesema tuzitii, tuzifuate. Sina mengi leo, nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu, tutiini mamlaka zote zimewekwa na sisi wanadamu, basi tuzitii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.